Iko Nini. So story moja imekuwa ikimake headlines hapa Kenya ni story na Prophet Owuor. So Prophet Owuor alikuwa na one of those mega crusades zake, and in the process alikuwa na heal wase. So unajua my views on this. This is that level of what inaitangwa ni conmanship that needs to be stopped, unajua. And kuna kitu moja ile wasoja migina mimi sana nikisema, but according to science the laws of nature are never suspended. The laws of nature are never suspended. So hakuna kitu yote kama instant healing, that can never happen. Healing inakuwaga very slow process, najua. Ikiwa ni kitu inaweza heal, kama ni wound itachukua very long time ikiheal pole pole. So anything that tells you that they can be instant healing is false. And that's what happened kwa hii story yote, because of course Kenya waga tumeacha, like we look down upon other sorts of conmen, but the only conmanship waga tumekubali ni jina pastor ikiongezwa hapo mbele ama jina prophet ikiongezwa mbele. So wacha tucheck like some of the things that happened, because it was actually sad to see that kuna wase wanajiita doctors hapa, and I'm not sure if these are actual doctors, because kumbuka this is inakuwaga it's a whole game of conmanship. So unapata RCC doctors, but if they are doctors, I'd want to know which hospital are they in so that I can avoid the hospital. Wacha tusikie hao madoctors.
Ya rufaa ya Embu,
And a fellow of the College of Surgeons
na pia ambaye amefuzu hivi majuzi
from College of Surgeons of East Central Southern Africa.
kutokana na taasisi ya Afrika ya Kati na Mashariki.
I have an experience of 10 years
Nina tajriba ya miaka 10
and registered by the Kenya Medical Practitioner Dentist Council.
na pia nimesajiliwa na ile sajili ya madaktari na pia madaktari wa meno.
And what the Lord Jesus has done here
Na kile ambacho Bwana wetu Yesu ametenda hapa
has never been seen in the corridors of medicine.
haijawahi kuonekana katika nyanja ya kimatibabu.
So nacheki, so kitu kama hii mkisikia, the average person akisikia, mi sikuwa hapo, and I can guarantee you 100%, I'll repeat the statement, the laws of nature are never suspended. Hakuna kitu yote kama instant healing. No. So hizi stories that, oh, I've never seen this in the corridors of medicine, hakuna kitu kama hiyo. This is conmanship. And of course sasa hufanya hivi because they make a lot of money from it. Why? Because people, and I understand, kunajua kuna so shinda kwa like more of, why don't you understand why people need this? People need belief for different reasons. If you're sick, belief can make you feel like, you know what, I don't need to sell my piece of land. I can just pray and I'm going to get healed. So I don't need to spend money. Why? Because God is the true healer. So that makes sense. Nacheki, that's something that it makes sense. And I have no problem with that. The time we're gonna problem is when we allow such people to make us maybe get out of hospitals to go to their crusades to get healed. Then what happens? You spend money, time, resources, because hii pia ikuwagi free. The only kitu inakuwaga free ni the conmen who are involved, those ones are paid. But everyone else pays, ama anatoa tithe, ama anatoa kitu. So they make money from you. But wacha tuendelee.
My name is Dr. Erimoi Kibet Dr.
Jina langu Daktari Lerimoi Kibet
Redimoi Kibet from Moi Teaching and Referral Hospital.
kutoka katika hospitali ya rufaa ya Moi.
I am a senior medical officer
Yeye ni afisa wa ngazi ya juu wa kimatibabu
and part of the transplant team.
na sehemu ya kikundi cha kupandikiza viungo.
And HIV has no cure
Na virusi vya ukimwi havina tiba
because of the sanctuary sites
kwa sababu ya sehemu fiche, sehemu fiche
Sanctuary site, sehemu fiche. where the virus goes and hides.
mahali ambapo virusi vinakwenda na kujificha.
So for Millicent to be cured of HIV/AIDS,
Kwa hivyo kwa Millicent kuponywa kwa virusi vya ukimwi
it means that the blood of Jesus penetrated those sanctuary sites.
inamaanisha kwamba damu ya Yesu
Hallelujah!
So msema anatoka Moi University and Referral Hospital, ama Teaching and Referral Hospital. Okay. So kulikuwa na hiyo, and yeah, unajua, like I'll go back to the same thing. This is allowed. This is the sort of thing that's allowed, and every society tumefika a level where we say that this is okay. And that's where the problem is, because there was even footage ya mse fulani, hii sitaeka nini, but kulikuwa na kamse apparently yuko nini, so he was tiptoeing. Usa tunafaa kuambiwa like hakuwa anatembea, But all of a sudden after umse ataenda pakiwa straight na atatembea, hata need even physiotherapy, ataanza kutembea tu immediately, because through science, let's say uko hivi and eventually they have to straighten you, utago through some physiotherapy thing where you'll teach yourself how to balance, you'll teach yourself how to what, because nature is still nature. So ears zako vile zimekuwa zikibalance kitiptoe, it's not the same way they're supposed to, you understand? Like there's a lot of stuff that you'll have to learn, but this happens and we allow it. And apart from us allowing it, other thing that happens ni umse akiendaga pahali, kuna footage nilikuwa naonyeshwa zile za inasemekana ati magari ziliwekwa side by side ndio hii raya ipite katikati. But that's not even the main thing. There was an article niliona, na hii article inasemekana that imelaliwa kabisa, because the article was giving a story of what actually happened. Remember, kuna all these actors that show up and these actors tell you the way they've gotten healed, blah blah blah. But then there's the reality. The reality is the people who come, wale wanatokaga church, alafu yani ni hospital, alafu wanaenda kuwa healed. So kulikuwa na hii article at woman dies during end of year crusade in Nakuru. So ilikuwa article ya 1st of January 2026. Ikakuwa at least one person died during Prophet David Owuor's end of year crusade at Technology Farm in Nakuru, which was attended by thousands of people. Then ikaendelea, sources revealed that the incident happened on December 30th, 2025, but was concealed by the church leadership. Why? Because kumbuka watu walikuwa wanafaa kuwa healed. Then ikaendelea, during the Menengai 8 meeting, we lost one person. The woman died on Tuesday and the body was silently moved to Egerton Funeral Home in Njoro. Very few people knew she died, said a faithful who sought anonymity. Why? Because hii church usiposeek anonymity, pia it becomes a danger to you. Unajua? Then ikaendelea, why? Because unakumbuka msee kama ilikuwa nani akisema vile he was ostracized, anaitwa nani msee? Amenya. Like utatolewa hapo mbio fulani. And also the campaign is these people will start insulting you. Like hata hapa kwa comments utachikiona ni insult. But unajua mimi nakuongelea ya iko nene. So ikaendelea, the choice of the morgue in Njoro, despite the venue being in Nakuru, was seen as a deliberate attempt to keep the matter away from the eyes of the public. Why? You don't want people to know that the laws of nature are not never suspended. So someone was sick, was brought to a crusade and they died. Why? Because the crusade was not healing anyone. Those were all actors and conmen. Then ikaendelea, shockingly, it has also emerged that the death was not reported to any police station by the church and the immediate family. So utapata maybe the immediate family kuna vile waliambiwa iko nene, kuleni kakitu. Then ikaendelea, the information has been corroborated by the DCI through Nakuru County Criminal Investigations Officer Samuel Ngeywa. Ikasema, we've received information that one person died during the Prophet OWUOR'S crusade. We were not notified. No relatives went to any police station around to report the death, and therefore the incident is not yet in any of our official records. Then ikaendelea, the Standard has established that the deceased was a woman and the body was preserved at Egerton University Funeral Home for a day before it was hurriedly moved when people started questioning her whereabouts. Then ikakuwa, when the media began to dig on the issue, church elders and the family were directed to move the body from Njoro. It was transported to Luanda, Kakamega on December 31st, 2025, said another member of the congregation. Check your concealing. Then ikaendeleaje, Prophet Owuor arrived in Nakuru on December 29th, held a roadside crusade along Kenyatta Avenue, bringing the city to a standstill as thousands thronged the venue. And this is what happens when people lose hope. Do you think China iko na nonsense kama hii? Kuna nonsense. People are busy working. Why? There are jobs being created left, right and center. Well, when there are no jobs being created, you can bring a whole city to a standstill. Nakuru should never come to a standstill because of such nonsense. But that happened. Then ikaendelea. During the 3-day stay, the prophet paraded people who had been miraculously healed from various ailments, including HIV, with some doctors confirming health records of those who gave their testimonies. Call independent people kama mimi. Although prophet ukinilipa 10 million shillings, nitaambia hizi kondoo kuwa the laws of nature can't be suspended through the blood Jesus Christ. Utakuwa, oh, Mwafu has become a believer. Alafu unaniona hapo nimeingia kwa gari la kifahari. Ish, nikabaki nimejitoa kwa hiyo noma. The next thing unaniona kwa some fancy place, nimenunua, niko zile za we all have 24 hours, keep praying. Nacheki. At least nishakupatia the script. That's the script. It's all about the moolah. Then ikakuwa ni healing miracles performed every year during similar Meetings have been subject to public debate. The prophet left Nakuru on January 1st. He's not a prophet. Najua, there's nothing like a prophecy. The only thing that can prophesy is science. Anything else ni garbage. So yes, this is what happened. But then, as this was happening hapa Kenya, and as we were kubaling this story, what was happening in Ghana? Ghana kuna ka prophet fulani hapo ule alikuwa ame predict that there was going to be a flood. Alafu kuona kumbuka when I reacted to that story, what did I say? The first thing that I said was, as long as science has said there's not told us there's going to be a flood, then I'm 100% assured that there's not going to be a flood. Why? I do not believe in science. I believe science. Why? Because science can be tested and it can be proven. And so far, no scientist told us there was going to be a flood. That's number one. So far, science has never confirmed that there's ever been a flood in the world. That's number one. Also, science tells us that the laws of nature are never suspended, so animals will always eat. And there's no way animals that carnivores could have been put there with the likes of wildebeests and then alafu zikulwe wacheki. But so ufala wa Ghana ilikuwa kwa Gabrain, ilikuwa ni nini jo, and ilikuwa ni content creator and self-acclaimed prophet Evans Eshun, aka Ebo Noah, has been remanded into police custody for 2 weeks following the adjournment of court proceedings at the Adentan Circuit Court. The court has also ordered for a psychiatric evaluation of the suspect at the Pantag Psychiatric Hospital before his next appearance in court. Unacheki raia imeshikwa, alafu nachikikingishwa kwa gari. Wa, hii raia iko imepredict that there was going to be a flood on Christmas Day. And yeah, I remember reacting to this and yeah, what did I say? Has any science journal or any science body said there's going to be a flood? No. So is there going to be a flood? No. And was there a flood? No. Why? Science. So acha niputi kitu, I think kuna msali put vizuri kabisa. We believe science, we don't believe in science. Najua. So, but tukitoka hapo, tuko during the festive period, and during the festive period, like one of the things that's happening is Kenyan roads become super dangerous. And as they become super dangerous, there are a few things we have to understand. Like for example, I think if I'm not wrong, but someone can correct me, the maximum speed hapa Kenya inakuwaga 110 kilometers per hour. We don't follow that rule. And kuna msee fulani alibaki amepost a certain video and someone actually tagged me on this video. So ilikuwa ni msee hapa Kenya and he's doing things that he should not be allowed to do. And what is he doing? He's basically overspeeding. So umse alikuwa on overspeed, and apart from overspeeding, anajitetea anasema vile hii si kitu for the cowards and hii ni for watu kama yeye wale wako ready ku, I think ni kulala kwa fridge. So unajua watu kulala kwa fridge inamaanisha he's ready to die. Shida ni hakuna mtu amekataa that uko ready to die, but the fact that you're putting other people's lives at risk, that's what we have a problem with. Wacha tucheki video.
Unajua hii gari iliwekwa speed, unafaa uendeshe umalize speed. Unajua nyinyi, wacha waonyeshe venye wanakanyaganga machine 160, but hii usijaribu, hii ni ya malegend, hii ni ya watu wenye hatuogopi kulala kwa free.
Kumbuka vile nilikwambia the laws of nature is never suspended. If anything happens, huyu msanii anaweza rushwa nje at hiyo speed gari inaenda, guaranteed fridge. But siku hizi unajua we do these things for social media. So huyu msee akidu kitu kama hii anaidu for social media, na najua hakuna kitu mbaya. Unajua I'll get the views, hakuna mtu ata follow up kujua ni nini, cause vile nilisema I think maximum speed ya Kenya ni 110, so this person anafaa kutafutwa. Nikikuona ukidu 120 I understand, najua nitakuwa zile za but time imefika ufala, hii gari maximum yake ni 180, so you can try and imagine how unstable it becomes at 180. But wacha tuendelee.
Hii lazima ukuwe wewe si muoga wa kulala kwa fridge. Anytime unaweza lala kwa fridge. Unaona gari unamaliza speed yote 180, 180 kilometers per hour.
So anajua after ifike 180 ufala kuna vile alianza ku reduce speed, alafu at least it didn't end up in a disaster, and hopefully alibaki ameland, 'cause unacheki inafika 150 ikienda chini. And shida yangu na hii story waga, you're putting other people's lives at risk. I don't care nani, wewe mwenyewe fanya kile unataka kufanya, but do not put other people's lives at risk, najua. And all this so that you get a few likes on Instagram, social media, and what. It's pathetic, man. It's, I don't know, like, I don't know how to even put it, but this is what we have and this is what's happening during this festive period. Ni wasee kufanya vitu za kipumbavu hivi. So of course kama una travel back to Nairobi, ama una travel back to any other part of the country, I wish you safe journeys, unajua. Iko Nini. So the festive season is here na Lemfi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code EKONENE, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code EKONENE, ingia Lemfi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. And nikitoka hapo nilikuwa nataka kucheki story ingine. Kulikuwa na story ati singer Akothee's dressing in front of her teenage sons has once again left Kenyans talking. However, she says she does not care what society thinks. Damn, jo. Chiki hiyo kizungu jo. She says she. Like, mi ni mjaka jo. Like, damn, man. She says she. She says she. Damn. Chiki yule na struggle kusoma. Na sikia jo musome watu. Chiki yule na struggle kusoma jo. Damn. Okay. So history ya Akothee. What can I say about it? So yuko hapa amevaa some sort of short skirt, alafu yuko na watoi wake. This is the first thing I'll say. I think kuna times hungonofy vitu sana. So sexualize vitu, and this is how I'm going to look at this story. Tuangalie original African attire inakuwaga short. Yeah, like skirts zinakuwaga short. That's number one. Number two, tuangalie, let's go as far as place ka Turkana. Kuna mamadha wazee kabisa wanatembea hizi nini zikiwa nje. So hii Akothee nikimwangalia hivi bila ku sexualize, cause hawa watu hawa ni mama, huu ni madhao, hawamwangalii hivyo. So there's nothing wrong na hapa. I think hii ni shida mu have gina sisi, si ungonofy vitu sana. Achiki, like anyone else does this, like walami wakifanya hivi hakuna shida. As soon as Waafrika wamefanya hivi, and this is more African. Usisahau hizi nguo refu wazungu ndio walituletea. Sisi tulikuwa tunavaga nguo short, alafu wazungu wakatuletea nguo refu. All of a sudden sasa ikakuwa like, nguo short ni mbaya, nguo what ni nini. Vitu mob sana zimechange. Like ukigoigi through history utashangaa vitu mob, a lot of stuff that you think unajua si vile zinakuaga. The funniest thing waga zile ukiangalia photos za Somalia in the 70s. Wamadha wa Somalia walikuwa wanapigia maminiskirt zijuani. Of course at some point saa hizi hao wenyewe, like was through generations all this has happened. Saizi wakiona demu yote na kitu yote short wanachukua ni kuro. So that happens. So hii kitu ya Akothee, if you are to ask me, I don't think there's anything that's a big deal hapa. But pia na understand, najua raya success tunakuaga hiyo, there's a certain level of allergic, ni allergy to success ile inakuaga hapa Kenya. Ile mtu akiwa successful watu wanatry kumbring down, and I think that's what's happening with Akothee. Because Akothee itakuwa, oh, ni kuro, ye ni nini, ye ni nini. Alafu hajaligi umadha, anakuaga zile za iko nene, kaende kaende. So anaendelea kukasukuma tu vile anakasukuma. So hiyo ni story ya Akothee. But pia another interesting story ni kuna mtu anaitwa Speed, IShowSpeed. So Speed kuna vile, ama ni IShowSpeed, kuna vile yuko on an African tour na alibaki amefika masaid za South Africa. Na kufika South Africa akapata na ule msee wa Red Bull. Huyu msee wa Red Bull jo hujuaga kazi yake jo. Ni that's one of the things ile So huyu msee alikuwa anapiga hiyo spin, unacheki, alafu ni through channel ya IShowSpeed. So msee tayari yuko na 47 million subscribers jo.
Then at some point jo aliacha msee kwa ndae jo, cheki msee anapiga nduru jo, alafu sasa ndi anabaki amerudi. Like, how crazy is this? Alafu za try kuimagine like how long this guy has been practicing. Yeah. Amekuwa akipractice hii kitu for how long ndi afike hii level? Alafu hii BMW yake waga tu ni mzee, but wagani najua inamletea mamilioni zingine. Zataka kujua mse kuzii ni yake ya show, like you drive nini after hapa, nataka kujua kile ufanyaga. But hey, I show pia nafaa kukuja hizi masides, na kuna Mkenya fulani amemchallenge for boxing. I don't think nishaimwona akibox mse, yeye anakuwaga ni mse mostly wa kukimbia. So yes, itakuwa interesting kama kuna wasee watamchallenge kwa kukimbia. Niko sure Ira ataka kuchallenge hata Omanyala, and would I want Omanyala to take that challenge? I'm actually not sure, because hii raya vile ilikimbiaga na Noah Lyles, ilipeleka Noah mbio. Hey, Noah alikuwa amesweat, so sitaki kana nini anaweza do hivyo. Alafu kulikuwa na yake na Usain. Of course Usain ni different, so Usain alienda pakimtandika, but still ilikuwa very interesting to see. So I don't know kama yeye na Omanyala anafaa kufanya nini, but nikitoka hapo naenda kuangalia story ya tuende New York kidogo. So tukiwa masai za New York, of course huyu msee anaitwa ni Mamdani, alikuwa anakuwa sworn in and on New Year's Day. So akikuwa sworn in alifanya kitu fulani ile nikaa na feel kila wasee do. Alafu kitu ilinibamba ni after do hivi, walami wamejam jo. Unajua kuna zile walami wanataka kujua, wanataka kila kitu ikae ni kama. So kuna hii page inaitwa The Rabbit Hole, ilikuwa ni either both of these are Nazi salutes or neither of them are. Standards should be consistent. Then zinaonyeshwa. So nachikinania na do hivi, alafu raya ingine yetu inadu. Yeah. So swali ni which one is a Nazi salute? Alafu of course ikifikaga level kama hii, zile raya zinapenda Elon zitakagi kubelieve that hii raya haipendi watu weusi, tuko pale za mwavu, now you're reaching, hizo vitu mbili zote ni the same. And yeah, for the untrained eye hizo vitu ni the same, but what about for raya kama mimi ile ni trained? Wacha tuangalie jo. Nilibaki nimetafuta raya fulani ilikuwa imeandika "Here we go again, I guess I'm gonna have to do this again. Do you see the difference, dimwit?" Then unaonyeshwa kile umse alidu na kile zile raya za nini ni exactly the same, chap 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 chap, unacheki. So hii raya inakuwaga hivyo, na ukichekigata mapost zake zinakuwaga ni white people this, white people that, white people this, white people that. So kuna hizo nini zake zinaweza baki umecheki. So wacha tuone hapa, najua niko sure maybe ulikuwa naangalia vitu zangu ka notice kwa nikisomea watu, si ndio? But wacha niendelee kusomea. So hapa amecheki Somali TikToker threatens Elon Musk's life, then it is war. Of course history ya Minnesota inihusu, but kitu moja ile hii raia unifurahishaga nayo ni, wacha tuandike ni white people, tuone kwa nini yake kile ameandika. But hiyo wakati wana busy akiteta vile wase wa white wanakuwa nini. So ilikuwa ni on 8th of December, children should be proud that whites in the West ended slavery worldwide, which had existed for thousands of years. So yeah, amekuwa kipushi narrative ya. Then 6 years ago, mass migration of people that want to kill white people is white genocide. Alafu ikakuwa the worst enemy of white people is white people. Then Elon Musk, slavery was standard practice throughout human history until it was ended by white people. Nacheki. And so kila kitu yake ni hivyo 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 hivyo. So ni raya fulani ile haitupendagi na uwezi iblame. Of course imetoka ni ya grandkid wa watu wanaitwa nini, ni ya grandkid wa wase wa apartheid. So ni msee ali grow up around an environment like apartheid South Africa, an environment where white people and black people were less. And now as an adult, so this is what happens akiwa mtoi. Nacheki umse saizi iko, is it 53? So if it's 53, wacha tu minus hiyo from 2026, so that means alizaliwa when? 1973. And then hii apartheid inakuja kuisha hapa around 1990. So akiwa teenager, like all his teenage life, akiwa since akuwe mtoi mpaka afike 17 18, amekuwa akiangalia black people as beneath him.
Then unataka kutwist hiyo. Angalia vile like a lot of you mko attached to religion. Why? Because it was introduced to you as a kid, so it's part of your DNA. So ukitry kuimagine that nikikwambia your great grandfather hakuwa na believe anything that you believe in, oh, he went to hell. Nacheki. So the same thing na mse kama Elon, like he grew up akijua tuko beneath yeye, anyone who's not white yuko beneath yeye. Alafu all of a sudden akakam kwa society where everyone is in quotes equal. He has a problem with that, and that's the reason why, yeah, hizo zake. But yeah, ni mwaka mpya, and yeah man, I wish you a happy and prosperous 2026. And by the time unawatch kesho tuko Kenya National Theatre, so itakuwa ni mimi au kutakuwa na Ugato, alafu kutakuwa na ule msee niko na beef na yeye. Huyu msee sikuwa najua niko na beef na yeye, but apparently niko na beef na yeye. Kuna msee anaitwa Andrew Kibe, so tutakuwa hapo. So kwa unataka kuja kuona hii beef ikiwa kwa stage, buda jo, tokea jo, tokea. Yeah, ama kama unakuja kuniambia Mwafrika, you are the worst friend, you are the worst friend, pia baki umetokea. Tutakuwa hapo Kenya National Theatre, man. So sijali jo. So at least saizi unajua jo, kama do hizi scripts hivi, unajua why I do a lot of these scripts. Why do I do all these scripts? It's cause penda kusomea watu. Iko Nini.